Afrika.
Jumlisha 255 Kwanza ndio kipindi hewani, na niko hapa na vijana mahususi tunaongelea kuhusu ilani za vyama vya siasa. Kuanzia hapa na Benjamin Kambarage kutoka Chama cha democracy na Maendeleo kupitia Baraza la Vijana, ni mjumbe wa kamati BAVICHA jimbo la Kinondoni. Karibu sana Benjamin.
Asante.
Anafuatiwa na dada Egla Mamoto, Chama cha Mapinduzi CCM kupitia Umoja wa Vijana CCM UVCCM, ni katibu hamasa, sera, utafiti na mawasiliano kitaifa. Karibu sana Egla. Andrew Acklison Andrew, Tanzania Labour Party, ni katibu wa vijana wa taifa. Karibu sana Andrew. Na sio mwisho, dada Naki Sinda, Naki H Sinda, yeye anatokea ACT Wazalendo, ni katibu wa vijana jimbo la Ubungo. Karibu sana Naki. Tumeweza kusikia wawakilishi tofauti wanaongelea kuhusu ishu ya vijana, na sisi kama tulivyosema tuko hapa kuangalia ilani za vyama vya siasa, lakini tunaangalia kama vijana ajenda imekaa vipi. Swali la kwanza ambalo ningependa kuwauliza ni kwamba kila mmoja wenu naomba aainishe ilani ya chama chako inawianaje na matakwa ya makundi mbalimbali ya kijamii. Hapa ninaangalia wanawake, tunaangalia vijana, tunaangalia asasi za kiraia, tunaangalia walemavu, tunaangalia wazee. Naomba nikuachie Benjamin, unaweza kusikia.
Yes, asante sana. Ya, naitwa Benjamin Kambarage kama nilivyotambulishwa, ni mjumbe wa BAVICHA jimbo la Kinondoni. Of course kama ilani ya Ukawa, kama ilani ya CHADEMA inavyoelezea ni kwamba ilani yetu sisi tumekipa kipaumbele elimu. Ni kwamba elimu, elimu, elimu.
Ndio.
Sasa ni vipi elimu inagusa vijana, inagusa asasi za kiraia, inagusa wanawake?
Inagusa wanawake, walemavu.
Of course ni kwamba tukianza na wanawake, ni kweli ni kwamba wanawake wamekuwa ni watu wanaoburuzwa sana na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa zaidi ya miaka 50, hawapewi haki yao. Sasa mwanamke kama mwanamke ni kwamba chama kitawapa kipaumbele kwa wanawake kwa ajili ya kujipatia elimu bora na kutengeneza mazingira rafiki kwa ajili ya wanawake, hasa mazingira ya vijijini huko. Wanawake wanashindwa kwenda kusoma wakiogopa mazingira yao labda ya kuogopa kubakwa na nini na vitu vingine. Sasa Ukawa wenyewe wamesema watakwenda kuimarisha mazingira rafiki kwa ajili ya wanawake kwenda shule.
Okay.
Tukisema makundi ya walemavu, ni kwamba pia tunajua kwamba kuna walemavu mbalimbali. Ni kwamba Chama cha democracy na Maendeleo chini ya Ukawa yenyewe imesema kwamba itakwenda kuwajali walemavu. Of course tutakwenda kujua walemavu, kuna walemavu wa ngozi, walemavu wa macho, miguu, mikono. Sasa hawa watakwenda kutengewa. Kama unavyojua ni kwamba tukianza shule za mahitaji ya hawa watu ni kwamba ni chache sana. Ukianza kuangalia hata mkoa hapa Dar es Salaam zinahesabika. Sasa serikali ya Ukawa yenyewe itakwenda kuwapa vipaumbele sana kulingana na mahitaji yao. Watatengwa walemavu wa ngozi, watatengwa vipofu, watatengwa watu of course kulingana na mahitaji kama hayo. Sasa yes.
Benjamin, Kwa sababu ya muda nimeainisha mambo umeongelea, lakini umeangalia kuhusu wanawake kuweza kuweka mazingira rafiki na kuangalia watu wenye ulemavu na kuainisha kwa hivyo.
Sawa.
Lakini sasa tukipata mchango tofauti, labda Egla, unaweza ukatuelezea kwamba ilani ya chama chako inawianaje na matakwa ya makundi mbalimbali ya kijamii?
Asante sana. Kwanza sisi ilani yetu ina vipaumbele vikubwa vinne. Cha kwanza ni umaskini, na kwenye umaskini tunaongelea umaskini wa kipato, umaskini wa fikra, kwa maana umaskini wa kukosa maarifa, na ndo hapo tunakuja kwenye swala la elimu. Lakini tumeangalia kwa namna ya kipekee ajira kwa vijana, na tatu ni rushwa na ubadhirifu wa mali, na mwisho ni swala la ulinzi na usalama. Sasa nije nijielekeze kwenye swali lako, kwa maana ilani inawianaje sasa na matakwa ya haya makundi. Tunakuja kwa walemavu.
Tumesema walemavu tutahakikisha kwanza, maana kila mtu ana haki ya kutambuliwa na kuheshimiwa. Kwa walemavu watapewa nafasi yao sawa na watu wengine kwenye jamii yetu. Lakini pili, tunajua kwamba kwenye swala la elimu kuna shida la vifaa. Kwa mfano unaongelea vipofu, wana vifaa vyao maalum katika kupata elimu. Kwa hiyo tumesema tutawekeza kwenye swala zima la vifaa kwenye elimu kwa walemavu. Lakini pia kwa watu wenye ulemavu wa ngozi tutahakikisha wanalindwa zaidi. Tumeona kumekuwa kuna matukio mbalimbali ya watu wenye ulemavu wa ngozi, albino, unaona. Kwa hiyo tutatengeneza mazingira kwanza kuendeleza ulinzi shirikishi, lakini kwenye yale maeneo yote ambayo wapo walemavu wa ngozi, albino, lazima mamlaka za maeneo husika ziwe zinawatambua maisha yao ya kila siku.
Ndio.
Lakini tunakuja sasa kwa upande wa wanawake, tunafahamu wanawake ndo wazalishaji mali. Wanawake, tunapozungumzia mabadiliko ni pamoja na mwanamke. Tunamtengenezea mwanamke mazingira ya kuweza kufanya kazi zake za kiujasiriamali. Kwa mfano, leo unaongea mwanamke ambaye ni mama lishe, unamwongelea mwanamke ambaye anauza mboga mboga.
Ndio.
Kero yake nini? Kero yake kubwa ni hizi kodi ndogo ndogo ambazo zinamfanya yule mama anapata kitu kidogo, lakini bado inaonekana kama vile kile anachokipata chote anatakiwa alipe.
Akirudishia.
Kwa hiyo
Egla, kwa hapo na mimi nitaainisha walemavu, elimu, watu wenye watu walemavu wa ngozi, umeweza kuainisha makundi tofauti na umemalizia na wanawake. Andrew, ilani ya chama chako inawianaje vipi? Naona nikasema hapa nichukue kwanza ilani yenu hapa, unasema TLP itaondoa umaskini kwa kuwezesha wanawake kisiasa, kiuchumi na kijamii. Kwa na nyie muongelea kuhusu wanawake, lakini ningependa pia kama unaweza kuongelea kuhusu asasi za kiraia, maana hapa CHADEMA na CCM wamejikita kuongelea zaidi kuhusu watu wenye ulemavu, elimu, kuangalia vijana. Kwa labda asasi za kiraia, na unaweza kuongelea kuhusu wanawake pia ni vipi?
Ya sisi chama chetu kama TLP kwanza ni chama cha wafanyakazi. Chama chetu ilani yake katika inawiana vipi na asasi za kiraia? Kwanza kwa kuungana na asasi za kiraia tutaweza kupata data mbalimbali za matatizo mbalimbali hasa vijijini na sehemu ambazo ni vigumu sana kufika, kwa sababu asasi za kiraia kazi yao kubwa ni kudili na jamii. Kwa hiyo kwa kuungana na asasi za kiraia tunaweza kupata idadi ya walemavu na tutajua matatizo yao makubwa ni yapi, na hasa sisi kama sisi tumeshaanza, tukiingia madarakani tutakuwa na kitengo cha walemavu ambacho kitasaidia kujua idadi ya walemavu waliopo na matatizo yao.
Ndio.
Pia watapata vipi elimu, maana walemavu hawawezi kufundishwa kama watu wa kawaida. Tutahitaji kujua watatumia laptop au kompyuta mpakato, watumia vipi kuweza kujua kwamba wakigusa hivi ni simu inasema na nini. Kwa hiyo tutaweza kuwasaidia kuweza kujua hivyo vitu na waweze kupata hizo huduma muhimu kama hizo.
Sawa. Sawa sawa, asante sana. Tutarudi hapo, unaongelea kuhusu laptop nini, sisi tutaangalia hela zinatoka wapi kuweza kufanikisha haya yote, kwa sababu kama Watanzania, kama wazalendo tupo kuangalia ilani tunazisoma, lakini uhalisia ni vipi? Naki, ilani ya chama chako inawianaje vipi na matakwa ya makundi mbalimbali?
Asante. Kwanza ilani ya chama changu cha ACT Wazalendo ina vipaumbele vinne. Cha kwanza kikiwa hifadhi ya jamii, cha pili uchumi shirikishi wenye kuzalisha ajira nyingi na bora, kipaumbele cha tatu afya, na cha nne elimu. Kwa sababu naona vyama vya wenzangu vingine vimeongelea vipaumbele kwa wanawake, kwa vijana, kwa asasi za kiraia, mimi naona niongelee kundi jingine la wazee. Chama changu cha ACT Wazalendo kimegusa kwa namna moja au pekee kundi la wazee katika kuwaekea huduma ya afya. Nikisema huduma ya afya hapa namaanisha kwamba wazee wanatayarishiwa vitu kama pension fund, huduma za kijamii kwa ajili ya maisha yao ya baadaye pale ambapo watakuwa wameishiwa nguvu za kufanya kazi au wamepatwa na emergency yoyote. Pia hii afya sio tu kwa upande wa wazee, hata vijana pia inawahusu, kwamba hata vijana wanahitaji kuwa na hivi vitu kama bima kwa ajili ya afya zao.
Ndio. Ndio.
Pia ningependa kuongelea kundi la walemavu. Ilani yangu ya ACT Wazalendo kwa namna moja au nyingine imewagusia walemavu. Sisi kama chama cha ACT Wazalendo kimetoa fursa na nafasi nyingi kwa viongozi ambao walikuwa wanataka kushiriki katika uongozi katika chama chetu cha ACT. Mfano katika kata ya Msigani, Mbezi, tulikuwa na mzalendo anaitwa Elia Msoke kama sikosei.
Ndio.
Huyu alikuwa ni kipofu wa macho na tumeshiriki naye na tunaendelea kushiriki naye mpaka sasa hivi katika harakati zetu hizi za kisiasa. Pia ilani yangu ya ACT Wazalendo imegusa watu au kundi la albino kwamba itawatengenezea mazingira mazuri kwa ajili ya kuwalinda.
Okay, asanteni. Nataka kurudi kwenye round ya pili, na hii round ya pili maswali yatakuwepo kwa chama husika. Ningependa kuanza na CCM. Swali ni kwamba moja ya vipaumbele vya ilani ya CCM ni kuondoa umaskini, na tumeona kwenye sera zenu zilizopita mmeweza kuishauri serikali kuanzisha mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara, nikimaanisha Mkurabita, lengo likiwa kuwatetea wanyonge waliopo mjini pamoja na vijijini. Hali halisi inaonyesha bado kuwa unyonywaji mkubwa kati ya wasio na kipato na walio na kipato upo. Je, mnaahidi nini cha tofauti kwa vijana? Kwani asilimia zaidi ya 67 ni sisi.
Nakubaliana na wewe kwamba hatima ya taifa hili sasa hivi liko mikononi mwa vijana. Tunaongelea sasa hivi 68% ya population ya Watanzania ni vijana. Manake rais ajaye tarehe 25 anawekwa na vijana. Na chama chetu kwa kutambua umuhimu wa vijana na kwamba ndio nguvu kazi ya taifa, ilani yetu imewapa vijana kipaumbele kikubwa sana kwenye kujua na kutoa majawabu namna gani inaenda sasa kutatua matatizo yanayowakabili vijana, hasa hasa changamoto ya kiuchumi, na tunakuja kwenye swala zima la ajira.
Ndio.
Sasa cha kwanza ambacho serikali itakuja kufanya ni kuweza kutenga maeneo, kurasimisha, lakini pili kuyatengenezea miundombinu kwa ajili ya vijana kufanya shughuli zao za uzalishaji mali, kwa mfano kwenye madini, viwanda vidogo, uvuvi, mawasiliano na biashara. Maana kwanza kabla hujawaza kumpa mtu mtaji, mtengenezee mazingira ya yeye kuja kufanya kitu na ule mtaji unaompa. Lakini pili, tunaona kabisa kwamba sawa, umemshamtengea kijana eneo, then what next? Chama cha Mapinduzi kwa ilani yake hii 2015 2020 itahakikisha kila kijana, kwanza kwa hawa ambao wanahitimu kutoka kwenye vyuo vya ufundi na vyuo vya elimu ya juu, watapata fursa ya kuweza kufungua makampuni kutokana na fani zao na wataweza kukopesheka. Maanake ni kwamba tuhitaji wewe uwe na uzoefu kufungua kampuni. Kwa hiyo tayari itatengeneza serikali mazingira.
Labda hapo hapo Egla, mimi ningependa kuchokoza. Tunamsikiliza dada Egla. Kuna mtu yoyote labda kwenye ilani yake hapa anaweza akasema anafanya chochote tofauti na kwamba ni bora zaidi hapa? Benjamin, sure.
Anyway, kwa mimi naweza nikasema kwamba CCM wameongoza kwa takriban miaka 54 sasa, na tumeona ni sera mbalimbali sana wanakuwa wanaziintroduce lakini hazizai.
Ndio.
Dada yangu ameelezea ni ile sera ya mkula nini ile Mkurabita, yeah, of course.
Mkurabita, mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara.
Lakini pia na yenyewe nayo ilikuwa kuna mingine tena ilikuwa ni ile mkukuta 1 na mkukuta 2 yale yale. Sasa hivi kuna big result now.
Kwa Benjamin, mimi nataka kusikia ni kwa sababu nimesema hapa ni hoja.
Of course,
Tunataka kusikia nyie kama sasa wa CHADEMA kama UKAWA, kitu gani ipi, kitu gani kwenye ahadi zenu ambacho unasema kwamba kinaweza kazidi ya
yes. Yeah, ndio. Of course ndio nataka nikulete sasa, ndio nataka nikulete kwa sababu sisi tunasema CCM wameongoza kwa zaidi ya miaka 54, na kama kweli sera zao zingekuwa zinatekelezeka wala hata wasingekuwa wanaahidi mpaka sasa hivi.
Watanzania wazalendo wasikie. Ehe. Ndio.
Mimi nilikuwa nategemea kwamba wangekuwa wanazunguka wanasema tumefanya hiki, tumefanya hiki, tumefanya hiki. Kwa hiyo maana yake sasa hivi CCM na wenyewe wanaahidi kana kwamba hawakuwa kwenye madaraka. Sasa sisi tunasema kwamba tumejipanga, elimu bure. Tutasemaje, tutafanyaje hiyo elimu bure? Ni kwamba elimu bure kuna vitu vingi tu vya kuifanya hiyo elimu iwe bure. Kuna ukubwa wa baraza la mawaziri litapunguzwa, kuna safari za nje ya nchi kwa rais ambazo zina gharimu matilioni ya hela. Kwa hiyo hizo zote zitakwenda kutengeneza nini ambazo zitampa kijana kumwezesha kutengeneza mazingira rafiki ya kwenda kusoma, Aweze kuajiriwa na aweze kujiajiri na kushindana na soko la kimataifa.
Na soko la kimataifa. Kwa sasa namwachia dada Egla. Malizia kwa hapo.
Asante sana, asante sana. Mimi ni kushukuru na nimeyapata hapo maoni yake, ila mimi nasema inawezekana akawa ni mwendawazimu pekee ndo anaweza akapuuza kwamba Chama cha Mapinduzi hakijafanya kitu mpaka leo.
Kaka Benjamin.
Nadhani tusingefika hapa. Sasa niende kwenye hoja ya msingi.
Kwenye hoja za msingi.
Kwenye hoja ya msingi. Hiyo ni namba moja niliyoongea kuhusu ile mitaji ya vijana wa vyuo. Lakini pili, leo tunasema Chama cha Mapinduzi itatoa milioni 50 kwenye kila kijiji. Hizo milioni 50 kwa ajili ya kuwawezesha vijana, kwa ajili ya kuwezesha makundi mbalimbali kuweza kupata mikopo kwa ajili ya kufanya shughuli za ujasiriamali kwa mfuko ambao tutaita revolving fund, ni mfuko wa mzunguko. Kwa hiyo hizo pesa zitakuja kwenye kila kijiji. Lakini halmashauri kama halmashauri zimeagizwa ziendelee kutenga zile 5% kwa ajili ya wanawake pamoja na vijana, ikiwa ni mikopo yao. Lakini leo tunasema tuna mifuko ya hifadhi ya jamii. Hii mifuko ya hifadhi ya jamii pesa zipo, lakini kinachotakiwa nini? Vijana wahamasike sasa, wajiunge na hiyo mifuko ya hifadhi ya jamii, kwa sababu unapozungumzia swala la umaskini sio swala la mtu mmoja, ni swala na wewe kujua kwamba unatakiwa kutoka hapo ulipo usogee mbele. Sasa serikali inaweza ikatengeneza fursa, lakini wajibu wako kama kijana ni nini?
Sasa Egla, kabla nataka kwenda kwa TLP na ACT, lakini kuna swali tu moja kama tunasema hapa kaka ameweza kuainisha kwamba hela za elimu bure itatoka wapi. Muongelea kuhusu milioni 50. Hiyo milioni 50 labda mchakato wake unatolewa wapi?
Aha, sawa sawa. Serikali inategemea rasilimali zake.
Ndio.
Leo tunaongelea gesi, leo tunaongelea madini, tuna vitu vingi sana. Kinachotakiwa sasa ni kusema kipi kinafuata, kipi ndo priority. Kwa hiyo vyanzo vya mapato vipo, isipokuwa tunasema kinachotakiwa kipaumbele ni nini. Sasa kama kipaumbele ni kuondoa umaskini, maanake zile rasilimali lazima ziende zikawakomboe Watanzania.
Asante Egla. Andrew, TLP kwenye ilani yenu mmeongelea kuhusu moja ya kipaumbele ni elimu bure kutoka chekechea hadi chuo kikuu. Hii ahadi ina uhalisia gani na mtaifanikisha vipi? Kama umeona hapa mimi na challenge, yani data.
Yeah. Ni kweli ilani ya TLP inasema elimu bure kuanzia chekechea mpaka vyuo vikuu. Ilani hii inatekelezeka vipi? Kwanza kwa kuangalia Tanzania iliyopo ya kwetu ya sasa, swala la rasilimali zetu ni kubwa sana. Tuna gesi kama madam alivyosema hapa, tuna rasilimali asili, tuna mlima ambao vitu vyote hivyo tunaweza tukawatumia watalii wakaja wakaangalia pale, tukatumia zile rasilimali zetu kupata fedha ambazo zitaweza kuwasomesha wanafunzi kutoka chekechea hadi chuo kikuu. Pia tukiingia kwenye swala la bandari, bandari yetu inapoteza hela nyingi sana kwa siku, kitu ambacho tukiweza kukisimamia vizuri tunaweza kupata pesa ambazo zinaweza kufikisha lengo letu la elimu kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu.
Okay.
Hivyo basi sio kwamba tu elimu bure. Je, hiyo elimu ina ubora gani?
Okay.
Tutahakikisha kwanza wanafunzi wanakaa kwenye madawati na wanapata vitabu vya kusomea. Sio leo hii wanafunzi wanakaa chini, wengine wanakaa kwenye ndoo, wanasema wanapata elimu bure. Sio kweli. Inabidi kwanza tuanze na vipaumbele vya kwanza. Elimu yenyewe inatolewa vipi? Walimu wenyewe wanawezeshwa vipi? Leo hii walimu wanaishi katika mazingira magumu. Tutaboresha kwanza mazingira ya walimu ili wale walimu nao waweze kutoa elimu bora kwa wanafunzi. Hivyo
Kwa hiyo Andrew unasema kwamba mtaweza kuangalia nyanja tofauti ambapo hela ya nchi inapatikana na kuweza kuiallocate kwenye eneo la elimu.
yeah. Ndio.
Kabla ningependa kubadilisha kidogo, au bado tuko pale pale kwenye elimu. Ili swali linakuja kwa Benjamin.
Yes.
CHADEMA. Muongelea kuhusu elimu bora.
Yeah.
Ahadi ya elimu bure imepewa kipaumbele kikubwa kwenye ilani ya chama chenu. Mtahakikisha vipi sio tu mmetoa elimu ya bure, ila ni elimu iliyo bora, ili tuweze kutengeneza waajiriwa na waajiri wenye tija wanaoridhisha waajiri kwenye soko la ushindani na kutengeneza wahitimu huru wasiotegemezi wanaoweza kuajiriwa na kujiajiri.
Sawa, asante sana ndugu mtangazaji. Of course si tumesema kwamba kulingana na taifa la Tanzania limekosa mwelekeo kwa sababu elimu ni mbovu. Kama una elimu mbovu, it means uchumi pia nao utakuwa mbovu. Sasa tutatoa elimu kwa vitu hivyo nilivyovisemea mwanzo kwamba kuna vitu ambavyo vinavyo vikasimamiwa kwa ajili ya kupeleka nguvu kwenye elimu, na elimu itakao kwenda kutolewa ni kwamba elimu itakwenda kumtengeneza mwalimu aweze kufundisha wanafunzi ambao wataingia amini watakuwa watu wa kuajiri na kuajiriwa. Kwa mfano, mwalimu anatoka kwenye mazingira mabovu, hasa huko vijijini. Napenda sana kuongelea vijijini kwa sababu walimu vijijini ndio wana maisha magumu kuliko mwalimu. Anaishi sehemu ambayo sio rafiki, sehemu ambayo haiwezi ikamfanya akaandaa mada ya kwenda kumfundisha mwanafunzi kesho. Mwanafunzi pia naye ana mazingira mabovu, shule nayo imechoka, anawaza kesho aende akakae chini, anawaza si itakuwaje. Sasa sisi tumesema tutakwenda kujistiki kwenye vitu kama hivyo kwa ajili ya kutengeneza wanafunzi na kuwajengea walimu mazingira ambayo yatawafanya watengeneze watu viongozi bora na wanafunzi bora ambao watakuwa wanaendana na
Kwa hiyo mmeangalia walimu, kwa hiyo ni kutengeneza walimu ambao wanauelewa zaidi. Mmejikita ni labda unaweza ukaainisha ni vitu elimu bora, kufanikisha elimu bora ndani ya Tanzania kwa miaka 5 ijayo.
okay. Yeah, sawa.
Kama CHADEMA mnafanya ABCD.
Yeah, of course ukisoma ilani yetu inajieleza kabisa ni kwamba tulisema kwamba tutagharamia elimu kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu.
Ndio. Chekechea hadi chuo kikuu.
Pia wanasema tutaanzisha baraza la usuluhishi juu ya elimu ambao itakuwa linawaunganisha wadau mbalimbali kwa ajili ya mashauri ya.
Ndio.
So umeanza kuangalia kwamba elimu yetu imeshuka sana. Bungeni watu serikali ikiambiwa mitaala mibovu watu wanabisha, na ni kweli ni kwamba mitaala yetu inatakiwa ipitiwe upya. Sasa Mheshimiwa Lowassa chini ya Ukawa amesema akiingia kwanza ataipitia mitaala yote, na of course ukipitia mitaala yote ni kwamba utakwenda kujenga mitaala iliyo strong ambayo itakwenda kumfanya mwanafunzi awe bora.
Tuweze kutengeneza kama tulivyosema hapa, vijana wanaweza kujiajiri kwenye soko la ushindani na kutengeneza wahitimu huru wasiotegemezi wanaweza kuajiriwa.
Yeah, of course vijana wanaweza wakajiajiri na yeah. Sawa.
ACT, kwenye ilani yenu umezungumzia serikali ya uwazi.
Yes.
Nini tofauti kati ya sera hii na ile ya Mkapa ya uwazi na ukweli? Ni kwa nini mnaamini ya kuwa serikali ya uwazi ndio suluhisho la changamoto zilizopo Tanzania sasa hivi? Naki, karibu.
Asante. Sera ya uwazi ya ACT inazungumzia kwamba uwazi ni msingi wa kupambana na vitendo vya ukosefu wa maadili na ufisadi. Pia wanachama na wananchi waliowapa dhamana viongozi wanatakiwa wajue viongozi wanafanya nini katika serikali yao. Pia ACT Wazalendo inaamini katika uwazi kwenye mambo yote ya kijamii na kitaifa. Sasa basi, tofauti ya sera ya uwazi ya ACT na ile ya Mkapa ni kwamba ACT uwazi ni msingi wa kupambana na vitendo vya ukosefu wa maadili na ufisadi, kwamba imeweka wazi kabisa kwamba kila kitu kitakuwa wazi, wananchi, wanachama watajua.
Okay.
Pia katika ilani ya ACT kuna miiko na maadili kwa ajili ya viongozi. Hili litawazuia viongozi kwa namna moja au nyingine kujilimbikizia mali na kufanya vitu vyovyote vile vya kifisadi. Pia sera ya uwazi inawataka viongozi wote wa ACT kuelezea mali wanazomiliki na kuziweka wazi. Na hilo liko wazi kabisa. Ukiwa kiongozi wa ACT huwa unapewa fomu ambayo unaorodhesha mali zako ulizokuwa nazo.
Kwa hiyo ya kwako umeshaorodhesha? Uliza. Ya kwako iko tayari. Ya kwako iko tayari.
Hilo liko wazi kwa kiongozi wote wa ACT.
Liko kiwazi kwa kiongozi.
Yes.
Aya, asante sana Naki.
Tumefika kwenye kile kipindi cha Sauti Moja, tukimaanisha One Voice, na partner wangu ni Angie, anajulikana kama Angela Francis. Yeye anaingiaga mtaani kuongea na vijana kuweza kupata sauti yao, wanasema nini. Na swali kama tulivyosema kwamba wiki hii tunaongelea ni je, vipaumbele tofauti ambavyo vyama vya siasa vimeongelea unavijua? Na kama unavifahamu, unadhani kwamba ina uhalisia gani na maisha yako wewe kama Mtanzania? Tumsikilize Angie anasema nini.
Naitwa Angela Francis, unaweza kaniita Angie. Mambo vipi? Hii ni jumlisha 255 Kwanza, yani sauti moja au one voice. Leo tunazungumzia ilani ya vyama vya siasa. Tunajua tumesikia wanasiasa wanazungumza vipaumbele vyao vya ilani nyingi nyingi. Wewe kama kijana unahisi zinakugusa vipi? Tutazungumza na vijana tofauti katika maeneo yote ya Makumbusho, wanasemaje? Kaa hapo usiondoke. Tukiwa tunaelekea uchaguzi mkuu Oktoba 25, vyama vingi vimetoa ilani zao na wametoa ahadi zao. Sasa kama wewe kijana unahisi au kipima, unahisi vinaweza vikafanyika hizo ahadi zao katika maisha yako ya kila siku?
Mi naona kama wanania kusaidia kweli wananchi, inaweza ikawezekana. Kama wanania kwa maslahi yao wenyewe binafsi, haiwezi kuwezekana kwa sababu waliotoka nao walikuwa na ahadi kama za kwao. Kwa hiyo hadi mchakato wa uchaguzi utakapofika, tukiona wanakuwa na mwelekeo fulani, hadi walizozitoa wanazifanya, ndipo tutaamini walichokiongea wanakifanya, lakini kwa sasa hatuwezi tukaamini. Yaani vitu vingi vya kuboreshwa na wananchi wapate ajira, kwa sababu wananchi wengi sasa hivi hawana ajira, matatizo yamekuwa ni shida, yaani vitu vingi sana viko slow, bado havijawa vizuri.
Haziwezi kutekelezeka kwa sababu nyingine, mtu anakuambia labda nishakuwa rais nitahakikisha wananchi wote wanakuwa na maisha bora, lakini ukija kuangalia hamna maisha bora yanayopatikana pale. Sio nataka mwananchi wa kawaida ukija pale uniambie hii barabara yako mbona imekaa vibaya, nitaweka kwenye ilani, nikiingia hapa inakutengeneza hii barabara hii hapa. Ili kama wewe ni mkulima usafishe mazao yako yaende vizuri, kama wewe ni mfanyakazi uweze kufika kazini kwa urahisi. Sio unaniambia kama utakuja kwa labda useme sehemu kuna foleni au sehemu nitajenga flying overs, nitajenga nini. Haya mambo ni ya kudanganya wananchi tu, hayatekelezeki moja kwa moja hayo hayo.
Nyingi kwenye kampeni, sababu kampeni kuna vyama vingine vinaongea sahihi, vingine vinaongea ili mradi kampeni siku ziende. Ila ukiwa kama kijana una wakati mzuri wa kusikiliza na kuchanganua kwamba yupi anaongea ukweli, yupi anaongea ili mradi ni kampeni. Kwa mfano kwenye sera hii au Ukawa, kuna sera moja huyu kiongozi anayegombania ngazi ya urais anaongea atatoa elimu bure kutoka chekechea mpaka chuo kikuu. Ukianza kuangalia wenzetu hawa wa chama tawala wanaona kama hiyo sera ni haiwezekani.
Mimi kama mimi, ilani nyingi sana nimezisikia kutoka kwa wagombea wetu. Sana sana ilani ambayo mimi ilioniona, yani niliona mimi kama ni nzuri sana ni ilani ya elimu. Wanaposema kwamba watatoa elimu bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Mimi naona yani hiyo ni ilani moja nzuri sana kwetu sisi wananchi, sababu wananchi wengi wa Tanzania wengi ni maskini. Kwa hiyo sasa unapotaka umsaidie kumpa elimu bure kuanzia nasari mpaka chuo kikuu, inaweza ikatusaidia sisi kwenye kufanya maendeleo mengine, sababu unajua pesa ya nasari tu ni nyingi, na ile pesa ya nasari kama mzazi anaweza akafanya shughuli zake zingine akapata maendeleo yake mengine, lakini.
Nikiangalia kwa sera za vyama, ni sera ambazo zinatekelezeka, ambazo watu wamekaa wamefanya uchambuzi na utafiti wa kina. Kwa mfano kama tukiangalia sera ya afya, wanasema kwamba watatoa matibabu bure kwa wazee na wakina mama wajawazito. Ni sera ambayo inawezekana kabisa, kwa sababu kwa resources ambazo tulizonazo na serikali kama serikali ikiwa inabana matumizi yake na kukusanya mapato kwa wingi zaidi, ni kitu ambacho possible kabisa. Kwa nini isiwezekane wakati kuna baadhi ya nchi vitu hivyo vinawezekana?
Zinawezekana ikafanikiwa kwa sababu ukiangalia hoja anazotoa viongozi, kwa sababu kama kuna kiongozi mmoja kuna hoja anazotoa, mwingine anakuambia kwamba nitafanya elimu bure mpaka chuo, lakini atafanyaje elimu bure haelezei inakuwaje. Kwa sababu kuna mtu anakuambia kwamba atatoa, hakutakuwa na ada, sio wanafunzi kulipa, sio vitu gani, hakuna hela yote itakayotoa mashuleni. Nikupe mfano, kuna watoto wa shule ya msingi, kuna mitihani ambayo huwa inafanyika kila wiki, kuna walimu wameandaa mitihani ya kuwapima wanafunzi, uwezo wa wanafunzi. Mtu anakuambia atatoa ile mitihani, atawapa hela kwa nini, hela ya ile mitihani kufanya, watatoa hiyo hela. Haweki wazi vitu kama hivyo. Lakini kuna kiongozi mmoja kaelezea vizuri, yani kagusa kila nyanja.
Itakuwapo hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Vya lazima ni mzazi na mwalimu watakubaliana, lakini zile ambazo hazina maana zitatolewa. Lakini mwingine anakuambia tu nitatoa kila kitu, nitatoa, kutakuwa hamna hela. Vitu vingine Watanzania tuvifikirie, mambo ambayo wanasema viongozi wetu au wagombea wetu inabidi tuyachuje. Tuje mwisho wa siku tuje tupate kiongozi ambaye ni bora, kiongozi ambaye ni shupavu na atakaweza kutuongoza sisi na maisha yetu ya chini.
Asante sana dada. Maoni ya dada mwenzangu, lakini wewe kama kijana uliokuwa nyumbani unasema nini? Ilani za vyama mbalimbali zilizotolewa, wewe zinakugusaje? Zinakugusa vipi katika maisha yako ya kila siku? Naitwa Angela Francis, jumlisha 255 Kwanza, tukutane tena.
Asante Angie, umeweza kuuliza swali langu Facebook Uchaguzi2015Tz pamoja na YouTube @Uchaguzi2015Tz, Twitter pamoja na Instagram, hashtag ni kura yetu, tovuti ni www.uchaguzitanzania.co.tz. Swali ameuliza Angie, tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu Oktoba 25, vyama vingi vimeeleza vipaumbele vyao. Je, unavifahamu? Na unadhani ni jinsi gani unaweza kupima uhalisia wa ahadi ili ziweze kukufanikishia wewe maisha yako wewe kama Mtanzania, kama mzalendo yawepo poa? Na mmeitikia mawazo yenu ambao umeweza kuongelea Facebook. Hapa tuna Awami Hassan anasema binafsi ilani hizi za vyama zipo chanya kwa kijana katika suala zima la ajira na elimu kwa kuviainisha baadhi mikakati juu ukombozi wa ajira kwa vijana pamoja na elimu ya juu kiupatikanaji. Emmanuel Mgosi anasema ahadi za wagombea ni nzuri ila utekelezaji hakuna. Ismail Biro anasema miaka yote ilani zimetaja kuwakomboa vijana, ila shida imekuwa kwenye utekelezaji. Ahadi zimekuwa nyingi sana, tunataka kuona vitendo. Kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, Hassan Puke anasema binafsi nafahamu karibu zote, ila bado kwenye utekelezaji wao naona kuna hali ya sitofahamu. Elimu bure bora au elimu bora? Injinia Mcharo Mlaki @MJ Mlaki anasema natafuta ilani ya CCM, ya ACT na Ukawa ninazo. Hiyo tutaleta hapa kwa wageni wetu. Instagram Angelinda Finest anasema kwangu bado naona ni ahadi zisizokuwa na utekelezaji. Kwa kipindi hiki cha uchaguzi, kila jambo linalokugusa utapewa ahadi, lakini kiukweli ni jinsi gani watatekeleza bado ni kitendawili. Bado ni kitendawili. Muda wetu unaenda haraka sana na imefika ile kipindi ambacho mmeweza kusikia Watanzania wanasemaje, mmeweza kusikia wazalendo wanasemaje, wananchi. Tunataka kusikia kutoka kwenu. Umeongelea kuhusu utekelezaji. Kila mtu anaongelea kwamba ilani ni nzuri, utekelezaji ni vipi? Vitendo, vitendo. Sasa hapa nitampa kila mmoja wenu dakika moja. Dakika moja ya kuweza kuongea na Mtanzania. Nataka uongee na Mtanzania uweze kumwelezea ni jinsi gani chama chako kitaboresha maisha yake kama Mtanzania na kuweza kufanikisha mahitaji yetu yote muhimu. Nitaanza na dada Naki pale. Naomba uongee na Mtanzania, umweleze ni jinsi gani ACT itaweza kunufaisha maisha yake.
Asante sana. Chama changu cha ACT Wazalendo kitaweza kumfanikishia mwananchi maisha yake au kumboreshea katika nyanja tofauti. Kwanza katika nyanja ya elimu. Ilani ya ACT Wazalendo imeweka wazi kila kitu kuhusu swala la elimu kwamba itaboresha, itaendeleza na itadumisha vile vilivyo vizuri. Kitu kingine ambacho ACT Wazalendo kitawaboreshea wananchi ni katika huduma za afya. ACT Wazalendo watajenga mahospitali yenye kiwango cha hali ya juu, watajenga vyuo kwa ajili ya wanafunzi kusoma hapa hapa nchini ili kuweza kuleta uwiano wa madaktari wawe wengi katika nchi yetu. Pia chama changu cha ACT Wazalendo kitaleta kitu kinachoitwa uchumi shirikishi ambao utazalisha ajira nyingi na bora katika taifa letu hili la Tanzania. Uchumi shirikishi utatoa wigo mpana kwa wananchi kuweza kujiingizia kipato katika nyanja mbalimbali ikiwepo kilimo, ufugaji, biashara na mambo mengine. Na kitu cha mwisho ambacho chama changu cha ACT Wazalendo kitamboreshea mwananchi wa Tanzania ni kitaleta kitu kinaitwa hifadhi ya jamii. Hifadhi ya jamii itamwezesha Mtanzania kuweza kujikimu katika hali ya majanga au matatizo ya kiuchumi na kijamii. Hii inamaanisha kwamba hifadhi ya jamii itaweza kumsaidia pale ambapo atakuwa hana uwezo au amepata emergency yoyote, kama amepata ajali au ulemavu na kadhalika. Nikisema hifadhi ya jamii inamaanisha ni
Namalizia labda kwa sekunde chache ili niweze kuwapa watu wengine pia nafasi.
okay, nilikuwa namaanisha ni gharama za matibabu na matatizo mengine ya kijamii.
Sawa, asante sana Naki. Tumesikia kutoka ACT. Andrew kutoka TLP, tuweze kusikia elimu bora inakuwaje?
Okay.
Uwanja ni kwako, ongea na Mtanzania, ongea na mwananchi ambaye unaomba kura yake, unamweleza nini?
Chama cha Tanzania Labour Party kwanza ni chama cha wafanyakazi. Hivyo basi, kwa kutambua umuhimu wa kazi, tutaanza kuondoa ishu ya kusema kijana ili apate ajira aanze awe na uzoefu. Hapana, kijana kama ametoka shuleni hana uzoefu. Hivyo basi tutatoa sheria ndogo ndogo ambazo zipo kwenye labor law ambazo zitaondoa kumnyima haki kijana kupata ajira. Pia kwenye swala la elimu, elimu itakuwa ni bure na elimu bora. TLP imefanya utafiti kwa kugundua kwamba elimu ya Tanzania imeshuka sana kila kukicha. Hivyo tutaweza kuboresha elimu kuanzia chekechea hadi chuo kikuu, kwanza kwa kuwapatia vitabu, maabara na vitendea kazi vyote. Pia walimu wataboreshewa mazingira yao ya kutendea kazi. Hivyo tutaweza kutoa elimu bure, sio mwalimu anakaa anafikiria kesho sijui nitamkaje, sijui nitaenda kuuza visheti. Hapana, hakutakuwa na vitu hivyo. Ataweza kwenda kufundisha tu kwa sababu atakuwa amepata mahitaji yake yote ya msingi.
Asante sana. CCM, Egla, mtafanikisha vipi maisha ya Mtanzania kuwa bora?
Asante. Mimi kwanza nashukuru wazungumzaji waliopita wanakubaliana kwamba chama kimefanya kitu, isipokuwa wanajaribu na wao kushauri namna gani tunaenda kuboresha. Hapo nafikiri tumeanza vizuri, tunaelewana. Sisi tunachokifanya, kwa sababu sera yetu tunasema siasa ya ujamaa na kujitegemea. Tunapozungumzia kujitegemea, maana yake kazi. 2015 2020 tunaenda kusema tunabadilisha taifa hili, kwa maana kila Mtanzania afaidike na kile anachokifanya.
Kwa hiyo unaweza ukamwangalia Mtanzania kwa hapa ukamwelezea CCM. Unaweza ukaainisha tu yani kama CCM kwa huu mwaka 2015 mpaka 2020 mnaleta ahadi gani na ni kitu gani ambacho kitaweza kunufaisha maisha yake?
Asante sana. Chama cha Mapinduzi 2015 2020 tunasema elimu bora. Yale tuliyoyafanya tutaendelea kuyafanya, na pale ambapo tunaona tuna mapungufu, kwa sababu hili taifa linaenda linakuwa, changamoto zinakuja, tutaboresha.
Ndio.
Tunajua changamoto za walimu, tunajua changamoto ambazo zipo kwa maana ya bado baadhi ya maeneo hayajakamilika. Tunazungumzia sasa hivi maabara tumeshakamilisha kwa kiasi kikubwa tayari. Lakini tukija sasa kwenye jambo lingine la unawakomboaje wananchi kiuchumi, tumeshasema namna gani tunakuja kuwakomboa. Leo tunazungumzia milioni 50 kwa kila kijiji. Leo tunazungumzia kijana wa Kitanzania ambaye alikuwa hajui hatima yake, huyu mwanafunzi aliyehitimu, yeye atakachokifanya aunde kampuni, atapewa mitaji yake. Lakini leo tunazungumzia wanawake ambao ndo tunasema ndo chachu ya mabadiliko, tunaenda kuwawezesha. Leo tunazungumzia wazee ambao tunawatengenezea mazingira ya wao waweze kumalizia muda wao vizuri. Kwa mimi nafikiri kila Mtanzania ataguswa na Chama cha Mapinduzi kama ambavyo tumeendelea kufanya. Tutakachokiongeza ni kwamba zile asilimia zitazidi kuongezeka zaidi.
Asante sana Egla. Na kabla ya kumalizia, tuko pamoja na Benjamin kutoka CHADEMA. Una ahadi gani na mtawakilisha vipi?
Anyway, ni kwamba UKAWA kama UKAWA ina dhamira ya dhati ya kulikomboa taifa hili ambalo limenyonywa kwa zaidi ya miaka 50 sasa. Sasa niongee na ewe kijana, niongee na ewe mwanamke, niongee na ewe mzee. Tarehe 25 uende ukafanye maamuzi yaliyo bora. Tumefika hapa tulipo ni kwa sababu ya sera zisizotekelezeka na misimamo isiyoleta maendeleo ya Chama cha Mapinduzi. Sasa ni kutahadharishe kwamba UKAWA yenyewe inakwenda kutoa elimu bure kuanzia chekechea Mpaka chuo kikuu. Hakutakuwa kuna michango. Tumesikia wengine wanatuambia kwamba elimu itakuwa bora kuanzia form chekechea mpaka form 4, alafu tunaambiwa kwamba wafanyakazi wasioenda kuna nini. Kwa hiyo ni kwamba maana yake kutakuwa kuna michango. Sasa sisi tumesema kwamba elimu itakuwa bora kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu na mazingira yatakuwa mazuri, rafiki, wanafunzi amini walimu, wanafunzi watakuwa ni watu wanafunzi watapikwa kwa ajili ya kujiajiri na kuajiriwa na kuendana na kasi ya globalization.
Umebakia na sekunde 30. Asante sana Benjamin. Kipindi hewani kilikuwa ni jumlisha 255 Kwanza, na wiki hii tulikuwa tunaongelea kuhusu ilani za vyama vya siasa. Natumaini kwamba umekuwa nasi kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi saa 5, na kwa kweli maongezi ya leo ningependa kusema asanteni sana kwa kuweza kujiunga nasi, maana najua sasa hivi mko kwenye mchakato na zile siku 10 zimebakia kabla ya kufika Oktoba 25. Kwa wote mko bize, lakini tunashukuru kwamba wameweza kuja ili kuongea na wewe mzalendo wangu, na wewe Mtanzania kama mimi, tuweze kujadili ilani, na mmeongea, mmesema utendaji, na nadhani wote wameweza kusikia, tuweze kuona utendaji ni vipi. 2015 Oktoba 25, hii ni jumlisha 255 Kwanza. Tukutane wiki ijayo hapa hapa. Tutakuwa tunaongelea kuhusu nini? Tutakuwa tunaongelea kuhusu kura, elimu ya mpiga kura, elimu ya mpiga kura, kwani tunajitayarisha kwa ajili ya Oktoba 25. Uchaguzi 2015 TZ, Facebook pamoja na YouTube @Uchaguzi2015Tz, Twitter pamoja na Instagram. Tovuti yetu ni www.uchaguzitanzania.co.tz na usisahau #kurayetu. Asante.